Tena viongozi wa makanisa katika kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kuzingatia majadiliano badala ya kutumia nguvu kutekeleza mtaala mpya wa elimu nchini.
Kulingana na mwenyekiti wa baraza la makanisa katika kaunti ya Kilifi, Askofu Thomas Kakala, serikali na chama cha KNUT sharti waridhiane kuhusu utekelezaji wa mtaala mpya huo kwa manufaa ya mwanafunzi.
Na Mzomolo Wanje anaarifu zaidi.
Ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya viongozi wa makanisa katika eneo hili wanaitaka serikali kuzingatia zaidi majadiliano katika swala tata linalozunguka mtaala mpya wa elimu hapa nchini.
Ni lazima kuwe na maelewano, waketi kwa meza. Na mimi nakubaliana na Sossion kwa maneno aliyoyasema, hamwezi kuwaalika kama flower girls. Wanaalikwa kama part and parcel of the change of the system. Hiyo ndio inatakikana. Lakini kama mtu anakuwa adamant kwa maana kuna pesa zataka ziliwe ni mtu fulani na lazima mradi huu uende ili vitabu fulani viprintiwe, mtu ale pesa, huo ni mchezo. Mnachezea Kenya kwa nini? Kenya ni ya kila mtu, na katiba inasema kabla kuleta mabadiliko yoyote ni lazima muhusishe kila mtu.
Wanamtaka waziri wa elimu hapa nchini George Magoha kuhakikisha kwamba wanajadiliana katika swala hili badala ya kutumia kifua kutekeleza sera za serikali.
Ombi letu ni kwamba waziri afanye majadiliano na wa stakeholders wote ili waielewe na waiembrace ili mtoto aweze kufaidika. Vile imepangwa inaonekana inaweza saidia watoto wetu, lakini kama kuna hii mgongano italeta shida sana.
Toka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii.
Anajulikana kama Zomolo Wanje kutoka kaunti ya Kilifi. Shukran.